Dapoti, Terminal 2 na MSSL. Haya, chuma inaondoka, chuma inaondoka, chuma inaondoka, vita ni Tanga MSSL, Tanga MSSL, Tanga MSSL, Tanga MSSL, Tanga MSSL,
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Hongera kwa ushindi.
Shukrani.
Ni mara yako ya ngapi kushinda? Mara ya kwanza au mara ngapi?
Ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Ndio.
Kwamba umetetea tena ubingwa wako wa mita 400 baada ya kuwa umeshinda mwaka jana.
Tunamshukuru Mungu tumetetea.
Tupe siri ya mafanikio. Watu ni wengi, washiriki walikuwa wengi, lakini wewe mwaka jana umeshinda na mwaka huu tena umeshinda.
Kwanza nitangulize shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa maana yeye ndio anayetujalia pumzi na uhai. Lakini pia nishukuru kiongozi wetu Mr. Mrisho, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Tunamshukuru sana kwa maana anatia moyo, anatia hamasa. Wachezaji tunakuwa tuna feel energy, tunakuwa na power ya kupambana. Lakini pia nishukuru uongozi wangu wa michezo. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru kiongozi wetu wa riadha Mr. Maluli. Anatufundisha sana, anatia moyo, anatia nguvu. Kwa hiyo tukija uwanjani ni kuja kupambana.
Pengine watu huwa hawaelewi ukiwaambia kwamba unawashukuru viongozi wako kwa kuwafundisha vizuri. Watu wanasema labda riadha ni juhudi binafsi, kwamba mbio zako tu zinakuokoa. Hebu tupe hapo maelekezo ambayo mwalimu alikupa kabla ya mchezo huu.
Kwanza riadha ni mchezo ambao unahitaji moyo, unahitaji moyo, unahitaji akili, unahitaji nguvu. Kwa hiyo kiongozi anapokutia moyo, anapokutia hamasa ya kufanya mazoezi vizuri, inakujenga wewe mchezaji. Kwa maana hata kama ni binafsi, lakini lazima utafundishwa, kuna technique jinsi ya kukimbia. Mwaka jana nilifanya vizuri, lakini mwaka huu nimefanya vizuri zaidi. Unaweza ukawa shahidi kama umetazama jinsi ambavyo tumecheza leo Dapoti, tunajivunia tumecheza vizuri riadha, lakini yote kwa ajili ya kiongozi. Anatuhamasisha kwenye mazoezi kwa sababu mazoezi yanataka moyo. Kama una moyo unaweza usije. Kwa hiyo kuna muda hata mimi mwenyewe nakuwa najisikia uvivu, lakini ukali wa viongozi unatufanya sisi tunakuja kupambana. Kwa hiyo ndio maana kiongozi pia anapokuwa mstari wa mbele na kusababisha wewe mchezaji kuwa mchezaji mzuri. Huwezi kuwa mzuri kama hutapata maelekezo mazuri.
Sawa, pamoja na umesema kwamba mwaka jana umeshinda, lakini mwaka huu pia mmecheza vizuri zaidi. Unaweza ukaniambia kwamba ushindani wa mwaka huu na mwaka jana, ushindani wa kwamba mwaka huu mashindano yalikuwa ni mepesi kuliko ya mwaka jana?
Ushindani wa mwaka huu ni mkubwa sana sana. Lakini pia ushindani wa mwaka huu viongozi wameonyesha nguvu kuliko miaka yote. Japo sikuwepo, lakini viongozi wameonyesha nguvu. Tumepata kila ambacho tumekihitaji. Tumepata vifaa, tumepata maji, tumepata kila ambacho tulikuwa tunakihitaji. Hamasa, kuna game allowance. Game allowance kipindi kilichopita kulikuwa hamna, lakini game allowance viongozi wanakuwa wanakutia moyo wewe uendelee kupambana.
Katika michezo mingine, bandari ya Dar es Salaam kwa maana ya Dar Port pia mmeendelea kufanya vizuri na leo umeibuka mshindi katika mbio hizi za mita 400. Tuseme kwamba mliambizana nini hasa huko kabla ya kuja kushiriki mashindano haya?
Ni kutiana moyo na hamasa. Yaani moyo na hamasa, kwa maana kiongozi anataka ushindi. Wewe mchezaji unapopata fursa ya kuonyesha uwezo wako, basi unauonyesha kwa jitihada zako zote. Unapambana to the maximum. Sio upambane kwa sababu mimi nataka kupambana tu, sio ushindi bali ni heshima. Kwa hiyo tulichoshindana leo sio ushindi, ni heshima. Kwa hiyo tumekuja kuheshimisha bandari ya Dar es Salaam, kuitangaza bandari ya Dar es Salaam kama ndo bandari mama. Sasa tunaitangaza vipi kama tutapambana kwa jitihada? Yeah.
Wapinzani wako ni timu gani ambayo imekupa upinzani mkali hasa au imewapa upinzani mkali kwa ujumla?
Wapinzani wetu sisi ni Tanga. Tanga yeah, kwenye riadha, lakini kwenye michezo mingine iko michezo tofauti tofauti, lakini kwa wapinzani wetu sisi wa riadha wakubwa ni Tanga. Kwa Tanga wao tunaachia mita 100 na 200.
Kwa hiyo hamshiriki hizo.
Mita 200 tunashiriki na 100 nashiriki, lakini mita 100 na 200 tunawachia wao. Mita 400 na 800 ni za Dapoti.
Bwana, watumie salamu sasa.
Ni za Dapoti. Tanga tunatumia salamu, mita 400 na 800 ni za Dapoti.
Ila hizo zingine sio kwamba mmesarenda.
Hizo zingine tunawachia. Hatuwezi surrender. Wanafahamu wenyewe.
Mmenyanyua mikono juu bwana.
Kwenye mita 100 na mita 100 na 200 bado tuna sprinter wazuri. Wao wana sprinter wazuri, wana uzoefu, lakini pia sisi kwenye mita ndefu tuna uzoefu nao. Na ndio maana nasema kwenye mita 100 200 tutawasumbua kule. Kule tutawasumbua, lakini kwenye mita 400 800 watatuachia.
Wakumbushe tena jina nani, unatokea bandari ya Dar es Salaam?
Josephat Eric Maundi anatokea bandari ya Dar es Salaam. Yeah.
Nikutakia kila laheri, lakini pia nikupongeze kwa ushindi uliopata.
Shukrani, tumpongeze na Mungu kwa kutupa uhai.
Bwana huyo ni Eric Josephat Mahundi, si ndivyo? Eric Josephat Mahundi kutoka Bandari ya Dar es Salaam ambaye ameibuka mshindi katika mita 400 ambazo zimechezwa katika uwanja huu wa Jamhuri. Hii ni Bwigane TV, endelea kusalia nasi kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za michezo ya Bandari inayoendelea hapa katika viwanja hivi vya Jamhuri mkoani Morogoro.
Yes. Badala ya
Enjoy. Mayasa.